Oh, mteja wangu upo?
Wow.
Eh, habari za siku.
Safi, niambie.
Za kupendeza.
Mie tena
Ah, nimekuletea bidhaa mpya leo, biashara nzuri.
na matumizi yamebadilika au tu una vipi?
Yamebadilika na vitu vizuri.
Kwa hiyo mambo ni moto, imeisha, ilete bidhaa zetu
Mambo mwele na mwele hivi. Mambo moto moto.
Hebu kaa shoga yangu tuone basi.
mama.
Kuletea mzigo mpya.
Ah. Mzigo mpya na matumizi mapya.
Tumizi ndo yale yale.
Wamekwisha. Hii hatari. Bei yetu, bei yetu ile ile.
Naona mambo pambe kabisa eh?
Ulikuwa unadai ule mzigo wa nyuma?
Nilikuwa nakudai.
Ah, basi chukua na hii, tutaonana tena, au sio?
Haya. Ndio.
Haya, asante.
Asante.
Haya, karibu tena.
Haya dada, karibu. Karibu kesho uje ubane shoga yangu. Petege na wateja. Shoga, naona kitu pambe kiko konki.
Kitu hatari sana.
Kwani hivyo vinini jamani? Dada.
Hivi pipi mama, hivi pipi shosti.
Vipipi?
Hujui ni kitu gani kile? Shoga, mbona unakuwa mshamba kiasi hiko? Mwanamke hujiongezi. Mjini mwanamke kujiongeza bibi, vile ni vipipi.
Jamani, hivi si vidonge vya mende?
Acha kutudhalilisha wanawake, vidonge vya mende, peleka ushamba wako huko.
Jamani.
Dadi, naona huyu hakuelewi. Hebu muelimishe vizuri.
Hivi pipi kazi yake sio ya mchezo. Nataka nikwambie hivi, hii ukiweka huko sehemu zako za siri, ukakutana na huyo mume wako kila siku anayekuja hapa, oh mie mume wangu kachelewa kurudi, oh mume wangu hivi. Sasa hii ndo kazi ya kutengeneza mashine. Habari ya kukoboa kukoboa kukoboa, achana kukoboa na kusaga. Hiyo ndo kazi ya mashine, na hii ndo kazi yake.
Dada, hivi yaani kusema ukweli, mimi hapa mnavyoniona nitabaki na ushamba wangu kama nilivyo.
Na utabaki na ushamba.
Alafu mi nimeamini kwa nini huyu bibi anaachwa kila siku. Shoga, ukiona umeshindwa plan A, tumia plan B.
Ndio.
Na kwa habari ya mjini plan B vipipi upo? Eh? Ukivitumia hivi unakuwa smart, mwanaume atoki. Upo. Sasa wewe utabakia hivyo ukimaliza kwenye mwigi wako umeenda kwenye mdela wako wa kitenge ndio umemaliza, mtoto wa kike, huna lolote, huna A wala B. Shoga, utaachika, utabadilisha wanaume hapa mjini, hasa tuachia sisi tunaojua madanga na vipipi vyetu. Upo shoga? Kuna wewe.
Sikilizeni niwaambie ndugu zangu.
Ehe.
Yaani mimi nitabaki kuwa nacho kuanzia nje mpaka ndani, kwa sababu ndivyo Mungu alivyoniumba kwa kweli.
Hey. Hapa.
Kwa sababu siwezi nikaanza kuweka vitu vya ajabu kama hivyo. Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi wanawake, sehemu zetu za siri ameweka bakteria walinzi. Kwa hiyo ukiweka vitu kama hivyo unaua bakteria walinzi, eh? Sasa utasababisha magonjwa hatari kama utapata gono, eh? Unaweza ukapata kaswende, ukimwi. Mbaya zaidi unaweza ukapata saratani ya mlango wa kizazi. Itakusaidia nini?
Sikiza nikwambie kitu kimoja wewe. Habari yako ya kusema oh sijui kuna walinzi, sijui kuna nini. Hicho kichwa chako umejiumba wewe. Sikakuumba Mungu. Na hayo maumbile sikatuumba Mungu unayoyazungumzia. Sasa kama katuma hilo wigi la nini? Hiyo lipstick mdomoni ya nini? Oh, nature nature. Oh, walinzi walinzi. Tunajua jinsi ya kuvitumia sisi wewe. Wote hapo unaotuona tushatumia sana. Hakuna hiyo habari yako sijui ya saratani, sijui ya nini saratani. Kwenu ndio maana unaachwa ovyo. Peleka ushamba wako mbele huko.
Acha ushamba wewe. Eh? Tengeneza mashine, tia radha.
Kwa staili hii huyu ataachwa kila siku, atabadilisha wanaume. Tuachie sisi wenye midango yetu na vipipi.
Nini?
Ataendelea kuachika kwa kila mwanaume anayekutana kwa sababu hataki kuichonga mashine. Na utabaki hivyo hivyo na ushamba wako, mwangalie na lile gauni wake.
Subiri bibi.
Saratani ya mlango wa kizazi inaua, usipuuze. Saratani ya mlango wa kizazi inaua, usipuuze. Saratani ya mlango wa kizazi inaua, usipuuze.
Kumekuwa na tabia ya wanawake wengi kuweka kemikali mbalimbali ukeni kwa malengo mbalimbali. Wengine kwa malengo ya kuongeza hisia, wengine kwa malengo ya kupunguza hisia. Napenda kuambia wanawake wenzangu, uke umeumbwa kwa bakteria ambao ni walinzi na lengo lao ni Kinga uke na maambukizi mbalimbali. Lakini tunapotumia kemikali mbalimbali kuweka ukeni, hii inasababisha kuua wale bakteria na uke unakuwa hauna walinzi. Kinachotokea, unaweza kupata maambukizi mbalimbali ikiwemo saratani kwa kupitia kirusi cha human papilloma virus, ikiwemo magonjwa ya zinaa na hata ukimwi. Na washauri wanawake wenzangu, tuache kufanya haya mambo, kwani Mungu alituumba kwa malengo kwamba jinsi tulivyo na tuendelee kuwa hivyo, ili tuweze kupunguza uwezekano wa maradhi mbalimbali. Asanteni.